Jambo la pili, pamoja na ajenda nzuri sana ambayo mmeitekeleza katika kipindi cha miaka hii mitatu, hebu naomba niongeze ajenda nyingine. Ningependa mtupie pia jicho kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, tunawaita watoto njiti, na nina hakika miongoni mwetu wapo. Ijapokuwa tatizo hili hutokea bila sababu maalum, lakini wakati mwingine linasababishwa na ujauzito wa mapacha, magonjwa ambukizi na magonjwa ya muda mrefu kama kisukari na shinikizo la damu. Na hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka watoto 200,000 wanazaliwa kabla ya wakati, na kati ya hao takriban watoto 9,500 hufariki ndani ya kipindi cha mwaka mmoja baada ya kuzaliwa. Hii ni sawa na asilimia 4.75 ya watoto wote wanaozaliwa kabla ya wakati, na hili jambo halikubaliki. Serikali inaendelea kuboresha na kuimarisha huduma ya watoto njiti, lakini katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya bado kuna upungufu wa vifaa tiba vya kusaidia watoto hawa. Kwa hiyo ninaomba kutoa wito kwenu na taasisi nyingine kushirikiana na serikali kukabiliana na changamoto hii. Lakini pia nawaomba muwekeze katika kutoa elimu ya afya ya uzazi hasa vijijini, ili tuweze kukabiliana na ongezeko la watoto njiti katika jamii yetu.